Yes, mambo vipi? Kama kawaida, karibu sana kwenye account hii hapa, lakini pia usiache kusubscribe na kuweka notification on ili uweze kupata taarifa video zinapowekwa. Na kama kawaida wote tunafahamu kwamba album kubwa zaidi hapa Tanzania au na Afrika nzima imetoka hivi karibuni ya Diamond Platnumz, inaitwa A Boy from Tandale. Kama ulikuwa ufahamu basi ujue ile kwamba album hiyo imetoka na haijamaliza hata wiki. Na cha kuzingatia ni kwamba albamu hiyo imeendelea kuvunja rekodi mbalimbali za Afrika na dunia nzima, kwamba albamu hiyo imekuwa ikikimbiza kona mbalimbali za kidunia, na mpaka sasa hivi kupitia mtandao wa Instagram, Diamond ameshachoka kutoa shukrani, kwa sababu anatoa shukrani sana, hawezi akamaliza zote, kwa sababu albamu yake imeendelea kukimbiza kwenye chati mbalimbali. Na kwenye mtandao wa kununua nyimbo au na kununua album unaitwa iTunes, nyimbo ya Diamond imeendelea kushika chati za juu kwenye nchi mbalimbali. Tukianza na Oman, albamu yake ya A Boy from Tandale imeshika namba 1, ndio albamu inayonunuliwa zaidi katika mtandao wa iTunes Oman. Lakini pia Namibia, albamu yake imeshika namba 2, ndio albamu inayonunuliwa zaidi na tunategemea inaweza ikapanda. Lakini pia Malaysia imeshika namba 4, ni albamu yake kwamba inanunuliwa sana katika mtandao wa iTunes. Kenya imeshika namba 1, na hisi wa Kenya wanaifahamu sana albamu hii kwa sababu waliisikiliza siku inavyozinduliwa na tukio zima lilikuwepo nchini Kenya. Lakini pia Burkina Faso imeshika namba 1 ikiwa ni moja kati ya albamu inayonunuliwa zaidi na katika mtandao wa Apple, lakini pia imeendelea kukimbiza chati mbalimbali ambazo tutakuletea hapa baadaye pindi Diamond atakapoziweka, kwa sababu hatuwezi kuzitafuta zote hizo. Lakini pia cha ajabu ni kwamba albamu hiyo haijashika bado, chati yake hapa Tanzania haijatoka. Sasa sijui kwamba Watanzania wameshazipata albamu hizo kutoka kwenye blogs za watu ambao wanaiba album za wasanii, au ni kwamba wameshindwa tu kusupport, ni ile hasira kwamba Diamond alienda kuzindulia albamu yake Kenya. So tuendelee kupata updates nyingi kutokea hapa kwenye akaunti hii hapa, kwa sababu ukisha subscribe umejiunga kwenye huduma hii ya muhimu ya kupata taarifa kama hizi zinapotokea, tuna hakika utajuta. Kwa hiyo subscribe account hii hapa, toa comment yako ni kwa nini album ya Diamond haijashika chati za juu Tanzania na imeshika nchi zingine kubwa au nchi nyingine za nje ambazo sio Tanzania. Na pia unaweza ukatoa sababu yako kwamba unaweza ukaniambia kwamba umenunua album au hujanunua. Lakini pia usahau kushare video hii kwa marafiki na kutazama video kem kem ambazo ziko kwenye account hii hapa.